Here we are. Karibuni traders katika video hii, na kwenye video hii tutaenda kuona ni hatua zipi nazozichukua kila siku mimi kama forex trader. Nitakuonesha ni process zipi nazozipitia kuingia kwenye trade, na katika video hii nitafanya reference ya videos ambazo ziko katika channel hii. So hakikisha unaangalia video zote zilizopo katika channel hii ili ninapofanya reference isiwe vigumu kunielewa. Okay, tunachokifanya hapa, tuna trade kwa wageni, tuna trade day time frame. Hizi time frame zingine sisi hazituhusu na tuna sababu nzuri sana ya kutrade daily time frame. And tunaweka mfumo wa indicators pamoja ambao unafanya kazi kwa ajili yetu. Tunaweka mfumo huo, tunahakikisha unafanya kazi, then tunautumia kwa sababu sisi ni technical traders. And let's go. Twende moja kwa moja kwenye steps ambazo nadhani zitakusaidia kwa namna fulani na wewe kwenye shughuli zako za kila siku unapotaka kuingia kwenye trade. Nitakuonesha ni kwa namna gani mimi nafanya. Step ya kwanza, andika chini. Nadhani ni bora zaidi ukaandika kwa sababu zitakusaidia kwa namna fulani au nyingine. So make sure umeandika, then we go together. Cha kwanza kabisa, mi huwa siangalii chati yangu mpaka ifike saa 5:30 hadi saa 5:40 na kuendelea. So siwezi nikagusa chati yangu, siwezi nikafungua MetaTrader yangu labda 4 au 5 mpaka ifike muda huu usiku kwa watu wa Tanzania, nadhani mnafahamu, kwa sababu saa 6 usiku candle ndo ina close. Sasa nikiangalia chati yangu muda huu nitakuwa nimeshapata data zote ambazo ninazihitaji. So ikifika muda huu nadhani indicator zangu zitakuwa zimeshaniambia kwamba sasa hivi natakiwa ufanyaje, uingie kwa trade au usiingie. Kwa huu muda ambao ndo nitasubiri, then nitaangalia chati yangu. And ikifika muda huu lazima cha kwanza nachofanya naenda kwenye volume, naangalia je, volume ipo kwenye market. Kama hujaangalia video ya volume, make sure unaiangalia. So niliwaambia kwamba tunatumia volume hii, tool hii inaitwa $EVZ. Kwa ambao mfahamu, nenda kwenye browser yako, nenda kwenye browser yako hii hapa, nenda kwenye browser yako, andika barchart.com, nenda kwenye hii bar, search bar, andika $EVZ, then itakuleta hapa. Wewe cha msingi unakuja unaangalia hapa chini. Tulisema kwamba mstari wetu haitakiwi uwe chini ya 8. Kwa volume tujue kama tuna volume kuingia kwenye market lazima iwe kuanzia 8 kuendelea. Ikiwa chini ya 8 hatu trade, na kama tuta trade basi tutaweka half risk kwenye hiyo trade, tutaingia half kwa sababu uwezekano wa price kumove zaidi unakuwa ni mdogo, na sisi ni trend traders, hatutaki chops, hatutaki sideways move kwa sababu ni hazitupi faida. So tunachoangalia kwanza kama kuna volume, then we move on. Nadhani hakikisha umeangalia video ya volume sababu nimeelezea vizuri zaidi. After then lazima nikaangalie kalenda, niangalie kwamba kuna news event zipi zinakuja kesho ndani ya masaa 24. Kwa lazima niende kwenye chati, niende kwenye kalenda yangu. Nadhani kila mtu anayo. Hii hapa inaitwa forexfactory.com calendar. So nitakuja hapa nitaangalia kesho tarehe 24 kuna major events zipi. Hapa nina kiwi, kuna event kwenye currency hii, sorry, kwenye currency hii. So nitaandika chini. Kwa nini nitaandika chini? Kuhakikisha kwamba mfumo wangu ukinipa trade inayohusiana na pair zenye currency hii, nitakaa nazo mbali, kwa sababu kesho uwezekano ni mdogo sana wa mimi kushinda katika trade hiyo, uwezekano ni mdogo. Sasa na mimi siwezi kutrade sehemu ambapo sina control napo, so nitahakikisha kwamba pair ambazo mfumo wangu ukinipa trade leo ya kuingia kwenye pair zenye currency hii ya Kiwi, siwezi kuingia katika trade hiyo. That's why nitaiandika chini. After then nitaenda kwenye whiteboard yangu. Kwenye whiteboard yangu kuna running trades. Kuna trades ambazo zinaendelea, let's say labda nimeziingiza wiki iliyopita au siku kadhaa zilizopita, lazima ziwe kwenye whiteboard yangu. Kwa nini? Kuhakikisha kwamba ninaona fedha yangu iko sehemu gani. Lazima niwe nafahamu kwamba fedha yangu iko sehemu hii. So kama fedha yangu iko sehemu fulani, lazima nijue, je, fedha yangu iko kwenye currency pair ipi? That's why ninaandika kwenye whiteboard yangu. Then kwenye whiteboard yangu kuna upcoming possibilities. Ni labda nipata signal kwenye candle, nipata signal labda kwenye baseline, confirmation indicator yangu ilikuwa haijanipa, so nikawa naipa siku moja mbele, ndo nitaandika hapa kwamba kuna pair fulani. Nikifungua tu chart yangu nitaenda moja kwa moja katika pair hiyo kuangalia, je, indicator yangu imekubali au la. Vile vile possible pullbacks, kama hujaangalia video ya pullbacks nenda kaangalie. Vile vile kuna hichi hapa kitu kwa beginners quotes, lazima uwe na kitu cha kuinspire ili move on. Basi hivyo sidhani, lakini mimi ni moja kati ya vitu vinaniinspire sana, so lazima niandike quotes ambazo zinani-inspire. Then nafungua chati yangu. Kitu cha kwanza ninachofanya, nafanya maintenance. How do I make maintenance? Jinsi ya kumaintain trades. Labda niliweka trades kadhaa nyuma na trades ambazo zinaendelea. So nikifungua chati yangu lazima nihakikishe kwamba stop loss au take profit imehit. Stop loss au take profit yangu kwenye position moja hiyo imehit, na kama haijahit lazima nifahamu ni kwa nini haijahit, kwa sababu kuna vile brokers wanakuwa na spread zaidi au kuna matatizo ya brokers na vitu kama hivyo. So lazima nifahamu kwanza stop loss yangu au take profit yangu imehit, na kama haijahit lazima nijue ni kwa nini haijahit. Baada ya hapo, kama nikiona hapa haijahit, basi nitaenda kuconsider exit indicator. Exit indicator yangu inaniambia nini? Nitafata sheria ambazo exit indicator yangu inaniongoza. Kwa sito deviate sheria yoyote ambayo iko kwenye exit indicator yangu. Kama inaniambia nitoke, hata kama nipo kwenye loss lazima nitoke, kama niko kwenye profit lazima nitoke. Then nitafahamu je, stop loss ni move kwenye break even. Kaangalia video ya scaling out imeelezea hii kitu, ku move stop loss kwenye break even. Sasa hapa nitakuwa ni kiasi gani nachoshinda, sio nachopoteza. Wanaita ku trade free. So that's how I maintain my trades. Lazima nifanye vitu kama hivyo. Then kinachofuata baada ya ku maintain trades ambazo zilizopo, nitatafuta trades mpya. Nitatafuta trades mpya kivipi? Nitaangalia baseline yangu. Je, kuna candle ambayo ime close above au below kwenye pair fulani? Nadhani video ya baseline imeelezea zaidi jinsi ya kutumia hii. Taangalia confirmation indicator inaniruhusu, kama hakuna na move on. Hiyo pair sio yangu leo kutrade, so nitaenda kwenye pair zingine kwa sababu nina pair zaidi ya 20. Nitaangalia na kama zote nitakosa, it's okay, sio siku yangu ya kutrade. Sio kila siku lazima ni trade, na ndo maana mfumo wangu unaniepusha sehemu ambazo sitaki kupata loss. Na kwa wewe ambaye beginner unaanza kutengeneza mfumo wako, kuna siku ambazo mfumo wako haukupi trades, ni sawa, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vinakuepusha wewe kwenye losses. Then kama baseline yangu inasema yes, nitachukua ATR yangu indicator pale, kaangalia video ya ATR indicator imeelezea jinsi ya kutumia ATR.
Nita measure distance from the baseline mpaka candle ilipo close. Nadhani hii kwa ambao mmeangalia video ya ATR mnafahamu. Nitaangalia mfumo wangu uliobakia. Je, unaniruhusu kuingia kwenye trade? Kama mfumo wangu uliobaki unakataa hata moja ya piece, na move on, sio trade yangu na ndicho kinachoniepusha na losses. Na kama ndiyo, basi naandika pembeni kwenye karatasi, kwenye notebook. Kwa nini naandika? Kwa nini naandika pembeni? Kwa ajili ya ufanisi, niwe na ufanisi na kitu ninachokifanya. Vile vile ni organized, naona kila kitu ambacho nahitaji kukitrade. Nina pair zangu nimeandika pembeni, kwa hiyo nafahamu kabisa naanza na pair hii namalizia na pair hii, kwa hiyo nakuwa organized vizuri. Then naangalia mfumo uliobakia, kwa sababu unaweza kuta hiyo pair niliyoipata kuna currency ina signal zaidi ya moja. Sisi tunaelewana hapo? Unaweza kuta labda let's say umepata signal kwenye euro dollar, then unapata signal kwenye dollar yen. Sasa nikisema niingie kwenye trade moja kwa moja kwenye euro dollar na nikaacha dollar yen, nakuwa nimekosea, kwa sababu kuna pairs ambazo ni bora kuzitrade zaidi zaidi ya nyingine. Kwa nini? Kwa sababu euro dollar ni sehemu ambayo big banks wanacheza sana. So unapoandika pembeni inakusaidia wewe kuamua ni trade ipi ya kuchukua, na kama unavyofahamu hatuwezi tukariski zaidi ya 2% kwenye currency moja. Sisi tumeelewana? Kwenye currency moja, sababu dola ipo kwenye euro dollar pair na dola ipo kwenye dola yen. Kwa hatuwezi kuriski, lazima tuchukue moja kati ya trade hizo. Si nadhani tumeelewana hapo. Sorry. Kama baseline inasema no, lakini confirmation indicator inasema yes, hii inaweza kuwa ni continuation trade. Na kama hujaangalia video ya continuation trades, nenda kaangalie, nimeelezea continuation trades inakuwaje. Then nitaangalia kama sheria za continuation trades ziko, na kama ziko nitaangalia mfumo uliobakia, indicators zilizobaki zinaniambia kwamba niko kwenye sehemu sahihi, ni sehemu ya bulls au ni bears. So lazima nihakikishe vitu hivyo, na kama ndio naandika pembeni, then at the end naingia kwenye trade, kwa sababu nitakuwa nafahamu natakiwa ni riski kiasi gani cha mtaji wangu, then nitafahamu stop loss yangu na take profit yangu ya kwanza ni ipi, then na enter market kama ilikuwa ni buy au ni sell. That's why hapa hatuna pending order, una enter kwenye market, kwa nini usiingie? And the last step, una double check chart yako, trade zako ni sahihi, kwa sababu sisi ni binadamu tuna makosea. So hakikisha unaangalia mara mbili mbili kama stop loss yako iko sawa, take profit yako iko sawa, kiasi ulicho riski kiko sawa. Then at the end usiangalie chart yako mpaka muda ambao nimekuelekeza. After then nenda karesti, kama ni kulala na lala, kama ni kucheza games, kama unapenda kucheza magames kacheze, kama ni kuspend na family, that's your time. And at least nadhani kuna kitu ambacho umekipata kama umefuatia video hii. Kuna muundo wa jinsi gani na wewe unaweza ukaandaa, hata kama usipotaka kutumia huna utumia mimi, lakini unaweza ukaandaa wako kwa kuchukua moja kati ya pieces ambazo nadhani nitakuwa nimekusaidia. So go get it guys.